Hivi anayofanya mama Ashi humu ndani unaona ni mazuri? Mimi nimechoka kiukweli.
Nitaongea naye wala usijali.
Ndio nimempigia hata mimi simpati. Yaani hii saa nyingine.
Muda mwingine nini mama? Kweli umemruhusu aende kwa babake? Kweli mama?
Umeshangaa nimejuaje, si ndio? Nimesikia kila kitu. And I'm sure Dina pia kasikia.
Hata mimi nashangaa kwa nini baba amekasirika sana hadi kulala hapa.
Nimekipata chumbani kwa Ash. Unajua nini Dave? Natamani kupata ushahidi wote ili niweze kumtia hatiani baba.
Mbona unaangalia hivyo? Vipi?
Mwanamke una roho mbaya wewe. Aha.
Na roho mbaya? Roho mbaya yangu ni nini? Eh? Mbona unaletea visa ndani ya nyumba yangu? Kuna shida gani kwani?
Mama, hebu punguza kelele basi mama yangu, sawa? Dee ni mtoto wa hapa na hapa ni kwao, anaamua mwenyewe ale nini. Punguza nongwa basi. Hebu acha kumpelekesha dada watu akakosa amani na nyumba yake.
We mtoto una kielele sana. Nakuona tu.
Sina muda mchafu kujibishana na wewe. Ukinitibua nitawapigia kausha damu. Wajue upo wapi sasa hivi.
Leo utaona upande wangu wa pili yako. Pita.
Shemeji, shikamoo. Nimekuja kumuulizia Dee, maana kwenye simu simpati. Kuna jambo liniagizia.
Hayupo. Akija nitamwambia unamtafuta.
Sawa.
Shikamoo mjomba. Mjomba, ndio nini sasa? Sina kusalimia. Mbona nikalia kimya?
Kwa nini hukupokea simu na kuamua kuzima?
Ah,
Huna majibu au ni jeuri?
sina majibu mjomba. Maana naona kama unanifanyia kusudi.
Utaniambia au utaendelea kukaa kimya? Di, leo nitakurudisha utotoni.
Niache mjomba bwana. Nitakwambia ukweli bwana. Please mjomba, unaniumiza, nitakueleza basi.
Sikuachii mpaka unieleze ukweli.
Nitakwambia mjomba bwana. Nimepata kitu ndio maana nilikuwa sipokee simu. Nilikuwa nao karibu mjomba. Nisingeweza kupokea simu. Hata hivyo nimepata idea mama. Sorry mjomba, lakini lazima nipambane katika hili. Mama yangu yule ujue mjomba.
Sore yangu. Nathamini sana uhai wako, ndio maana nina wasiwasi pia.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani.
Karibu sana. Hatuna haja kugombana mimi na wewe.
Unataka kuniambia nini? Maana naona leo kwa mara ya kwanza umenikarimu.
Sawa. Hivi kwa mfano, ili uondoke nyumbani kwangu nifanye nini?
Hilo swali lako unamaanisha au ni mtego tu?
Namaanisha na wala sikutegi.
Yaani ukinipa kama 300,000 au 400,000 naondoka hata sasa hivi.
Una uhakika nikikupatia hicho kiasi utaondoka?
Ndiyo. Yaani kimaliza kunywa chai tu safari.
400,000.
Samahani shemeji. Jana nilikosea, kwa hiyo nimekuja kuomba radhi. Ni hasira tu shemeji. Lakini kwa sasa nimetambua kosa langu.
Naomba sana msamaha. Nilifanya ujinga sana kukuomba msamaha muuaji wewe. Imefika mwisho. Nahitaji chuma.
Jamani, mimi nilikuwepo. Nashukuru sana kwa ukaribu wenu. Narudi kwangu sasa. Ila kitu kingine pia napenda kuwashukuru kwa ukarimu wenu. Na jambo moja tu, Nora, mlee vizuri baba Ashi. Asanteni sana.
Naomba niletee maziwa chumbani.
Alhamdulillah.
Kwani endelee kuhudumia ndoa yangu.
Ambeti. Sasa kwa nini uingie gharama yote hiyo? Pesa zako hazina kazi.
Bora hata nimefanya hivyo ondoke. La sivyo huyu tulikuwa naye ndani mwaka mzima.
Yaani ningekuwa mimi nisingetoa mia nyeupe. Yaani tungepelekana puta humu ndani na hivi stress za Teddy angeisoma namba kwa kilo.
Nimekubali tu yaishe ondoke zake ili nibaki kwa amani kwenye nyumba yangu.
Utashangaa ukijayo huyo hapo.
We, asubutu. Yaani asubutu atie zile ngwala zake tena kwenye hii nyumba. Hey, Jamila mdogo wangu, nadhani unijui vizuri. Nimekuwa mkimya tu hivi kwa sababu ya huu msiba tuliokuwa nao. La sivyo, yani leo ungejua upande wangu wa pili.
Leo inaniuma kiukweli. Na shida ya hela unaniambia umemlipa 400,000. Yaani watu wana shida ya hela, yeye anampa mtu.
Anko. Anko.
Vibaya hivyo babu.
Hata kama umeaga, lakini lazima urudi nyumbani.
Shikamoo bibi.
Marahaba. Sasa kwani ulizima simu wakati unajua mimi nina wasiwasi?
Bibi, wasiwasi wa nini sasa wakati nilikuaga?
Kuaga umeaga kweli, lakini huna tabia ya kulala nje wewe. Babu, si naongea na wewe, mbona kama haupo hapa?
Samahani bibi. Vipi, mkutana na Mwinyi huko?
Mimi nilikuwa gengeni, Mwinyi nilimwacha hapa hapa.
Narudi sasa hivi bibi.
Huyu ana nini? Mara kama vile mbili haikai wala moja haikai.
Mjomba, unataka kufanya nini?
Baba yako lazima nimuue kwa mikono yangu mwenyewe. Siwezi kuvumilia kwa ukatili aliofanya dadangu. Siwezi kuvumilia kwa damu aliyoimwaga ya dadangu.
Please mjomba, usifanye hivyo. Maana hauto solve bali utaongeza tatizo. Au unataka niwe mwenyewe kipindi ambacho uko jela kwa mauaji ambayo mtu yeye ndo alitakiwa awe jela? Mjomba, no, usifanye hivyo. Please mjomba, nakuomba. Tupo pazuri mpaka dakika hii. Kinachotakiwa sasa hivi ni subra tu. Calm down.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani.